Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku. Tuko na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz na familia yake. Walipokuwa wakiingia Kigali, Rwanda, na walikuwa wamepanda private jet. Yeye pamoja na familia yake yote. Sasa Mwijaku bwana akawa ameiona ile video. Na tunafahamu Mwijaku ni moja kati ya adui mkubwa wa Diamond Platnumz. Hapendi kile kitu ambacho au vitu vyote ambavyo Diamond Platnumz anakuwa anavifanya. Mwijaku yeye yupo kupinga tu. Unaona bwana, Mwijaku yeye yupo kupinga tu. Na hapa bwana baada ya Mwijaku bwana kuona hiyo video, nadhani nimetoka kuletea Mwijaku bwana ikabidi naye apite hapa kwa Diamond Platnumz na kutia neno. Na anaambiwa bwana, Baba Levo anakuambia Mwijaku, Baba Levo anasema nimeacha kufanya kazi na Mwijaku kwa sababu Mwijaku anamtukana sana Diamond Platnumz. Unaona bwana, alafu ndo huyo huyo bado Mwijaku anataka apewe kazi na Diamond Platnumz ya kuwa ambassador wa Wasafi Bet. Anataka bado apewe pesa na bado amtukane yule mtu ambaye anampa pesa. So hicho kitu Baba Levo anasema hata kama ni mtu wa aina gani hawezi kufanya hiyo kitu. Sasa Mwijaku baada ya kuona Diamond Platnumz kapost hiyo video, amekuja hapa na kuandika hii comment, anasema Diamond Platnumz ni anaigiza maisha. Yani hana pesa, hana nini. Anasema sasa sijui angelikuwa na pesa kama Mwijaku. Yani Mwijaku anasema Diamond Platnumz angelikuwa na pesa kama Mwijaku sijui ingelikuwaje. Comment yake anasema hivi, unajua kuigiza maisha mdogo wangu da. Anasema kwamba ungelikuwa na pesa kama mimi sijui ingelikuwaje. Anasema USA see you soon. Unaona bwana, so Mwijaku sasa hivi nadhani kashatoka Indonesia na muda si mrefu basi nadhani atakuwa anaelekea USA. So anasema kwamba right kama Diamond Platnumz angelikuwa na pesa kama Mwijaku sijui ingelikuwaje. Lakini watu wanasema Mwijaku labda anaumia kwa sababu hajamuona mtoto wa Hamisa pale kwenye ule msafara. Unaona bwana, kwenye ile safari ambayo Diamond Platnumz anapiga na watoto wake Tiffah, Nillan pamoja na NJ. So tunafahamu Mwijaku ni kaka wa Hamisa Mobetto wa mjini mjini. Kwa hiyo manake itakuwa labda wanaumia. Huyu akaja akasema acha wivu wewe, kwa sababu kwamba mpiga vizinga mzee wa mialiko. Huyu akaja akasema pesa za mke wake, anasema zake fala huyu. Huyu akaja akasema kwamba mbona gubu kama mke mdogo, kwa sababu kwamba Wasafi Bet alikuwa anakulipa nani? Anasema kwamba kipele kinakuwasha ngoja ukunwe. Amina hakukukosea, kwamba Hamina hakukosea kukuita vile, na wewe bila kumtaja Mondi katika mambo yako naona hauwezi kutoboa kabisa. Nenda kapromoti wimbo wa Bangsa wako. Akaja akasema pia kwamba ila we bwana wacha tu ninyamaze Mwijaku, kwa sababu kwamba Mwijaku ukimwongelea huyu ni ndo kula yako. Anasema wewe pamoja na familia yako, kwa hiyo hata hatushangai. Kwa sababu kwamba Mwijaku umeenda Ulaya kwenye kongamano. Akaja akasema Mwijaku mzee umemtukana kwa page, kwamba umemtukana kwa page yako kakuchunia, naona asivyo umeamua kumfuata hadi huko. Huyu akaja akasema pia kwamba Mwijaku unahangaika sana ila mwenyewe hana hata muda na wewe. Kwa sababu kwamba Mwijaku hakunaga mtu mwenye pesa anayelambaga mwanaume mwenzake miguu na kujipendekeza kwa wanaume wenzake. Wewe sema ni mwamwa. Anasema kwamba na hapo unatamani kweli kweli ungelikuwepo, ulishawahi kuona wapi tajiri anakuwa chawa. Akaja akasema Mwijaku na katoto kako kamoja kama kidonge na mijumba, kama kidonge na kijumba cha kupanga mbwembwe nyingi. Akaja akasema kwamba Mwijaku eti kuigiza mwenzio anaishi, wacha wewe hapo ndo wacha kwamba mwenzio anaishi, wacha wewe hapo umejificha, wivu utakuua. Huyu ni simba la masimba Dangote. Kwa sababu kwa Mwijaku, Mungu mpe Mobeto na mwanaye uvumilivu.
Akaja akasema Mwijaku punguza shobo, endelea na makonde wako, wacha kuvamia akaunti za watu. Mwijaku pesa za kudanga ndo ufananishe na za mwanaume anayevuja jasho kila siku kujitafuta. Anasema haya igiza na wewe upande ndege kama hivyo. Akaja akasema Mwijaku tembo akakupa 1000 kwa sababu kwamba Mwijaku leo sio Mwambino ni mdogo wako. Akaja akasema kwamba Mwijaku huyu naye akatokea wapi tena? Kwa sababu kwamba Mwijaku baba una wivu sana wewe kutafuta hela. Kwa sababu Mwijaku superstar ni Diamond Platnumz, wengine watu maarufu tu wa Dar es Salaam. Na anasema kwamba na mikoani huko, na tena kuna mikoa mingine hata watu wajui. Kwa sababu kwa Mwijaku yani hata robo hujamfikia, ila bro una maneno sana. Kwa sababu Mwijaku wewe jamaa bwana, mpaka muda huu sijajua nikupe jina gani. Akaja akasema kwamba Mwijaku umejua kunichekesha ise. Mwijaku wewe na mke mke mwenzia Amina, wacha shobo zitakuua. Akaja akasema Mwijaku mjinga kabisa wewe. Akaja akasema Mwijaku wivu na umaskini huwa ni marafiki sana ise. Bro unakuelekea kama sio kuwa mchawi kabisa na utaanza kupaa soon. Kwa sababu kwamba Mwijaku ng'ombe kama wewe uko na pesa kutoka umetoa wapi? Anasema mbwa wewe, Diamond Platnumz wacha enjoy. Mwijaku onyesha, tuoneshe kwamba ovyo kabisa, hebu tuoneshe ndege yako au uko USA una familia yako. Anasema kwamba kipara kinazidi kuwa cheusi kwa kuzurura kutafuta ugali. Anasema kwamba unatafuta kwa sifa, ushapitia mitihani ya hatari na hatujui kama yaliyomo yamo. Anasema kwamba pumzisha tumbo na kipara brother. So hapo watu wamemshambulia kweli kweli Mwijaku. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.